Watu wawili wanaodaiwa kuwa wasaidizi wa mganga wa tiba asili wameuawa kikatili kwa kupigwa na nyundo sehemu mbalimbali za miili yao katika tukio lililotokea usiku wa Agosti 8, 2025 mtaa wa Kasulu, kata ya Isamilo, wilaya ya Nyamagana, jijini Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amethibitisha tukio hilo na kueleza kuwa mtuhumiwa ni mwanaume mmoja aitwaye Ibrahim Ramadhani, miaka 30, mkazi wa mtaa wa Chemo mkoani Tabora, ambaye aliwashambulia watu hao akiwa na nyundo.
Ni kwamba siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 ilikuwa ni majira ya saa 5 za usiku huko katika mtaa wa Kasulu uliopo katika kata ya Isamilo wilaya ya Nyamagana, mtu mmoja ambaye jinsia yake ni ya kiume na anaitwa Ibrahim Adam Ramadhan, kabila lake ni Muha, umri wake ni miaka 30, kazi yake ni dereva wa bodaboda na mkazi wa mtaa wa Cheyo. Mtaa wa Cheyo ni huko mkoani Tabora ndiko anakoishi. Mtu huyo aliwashambulia wenzake wawili kwa kutumia nyundo. Aliwashambulia kichwani na sehemu nyingine katika miili yao na kusababisha watu wao kupoteza maisha baada ya kuvuja damu nyingi. Watu hao walioshambuliwa kisha kupoteza maisha wameweza kutambuliwa kwa majina yao kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Rubela Msombe Masud, huyu kabila lake ni Muha, kazi yake ni mfanyabiashara, ana umri wa miaka 47. Wa pili anaitwa Kudra Salum Almas, naye kabila lake ni Muha, ana umri wa miaka 23, kazi yake ni mfanyabiashara. Watu hao wawili ambao wameshambuliwa na kupoteza maisha kama nilivyowataja, wanakaa mtaa wa Kasulu katika kata ya Isamilo wilaya ya Nyamagana. Chanzo cha tukio hilo ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka huu 2025, mtu huyo Ibrahim Adam Ramadhani alifika katika mtaa wa Kasulu katika kata ya Isamilo kwa mganga wa tiba asili ambaye anaitwa Ustadhi Juma Yasini Idi kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa akili uliokuwa ukimsumbua huko Tabora. Sasa usiku wa kuamkia leo kwenye muda niliyoutaja, ilipofika usiku ndipo mgonjwa huyo alibadilika hali yake ghafla, akachukua nyundo iliyokuwa ndani ya chumba alichokuwa amelala na kuanza kuwashambulia watu hao wawili kwa nyundo kisha kuwaua. Watu hao wawili ambao wameshambuliwa na kupoteza maisha yao, kazi yao nyingine ni wasaidizi wa kazi ya uganga kwa huyo mganga wa tiba asili. Na wakati wanafanyiwa tukio hilo la mauaji, walikuwa wamelala katika chumba kimojawapo ambacho kilikuwa jirani kabisa na chumba alipokuwa akiishi mgonjwa huyo wa akili na kuendelea kupata matibabu. Baada ya tukio hilo la mauaji, mtu huyo alijaribu kutoroka, lakini pia akiwa na nyundo aliendelea kuhatarisha usalama wa watu wengine usiku ambao walifika pale kwa ajili ya kusaidia. Hivyo wananchi waliokuwa eneo hilo ambao walikuwa na hasira walimkamata na kumdhibiti, huku wengine wakimshambulia kwa mawe na silaha nyingine za jadi. Hata hivyo, jeshi la polisi walifika katika eneo hilo la tukio baada ya kupata taarifa na tulifanikiwa kumnusuru mtuhumiwa huyo akiwa mzima, ingawa alikuwa katika hali mbaya kutokana na majeraha aliyoyapata kwa kushambuliwa na wananchi hao wenye hasira.
Jeshi la polisi lilimchukua na kumpeleka katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Mtu huyo hata hivyo, asubuhi ya leo tumepata taarifa kwamba ameweza kufariki wakati anaendelea kupata matibabu hospitalini hapo. Kwa hiyo katika hilo tukio watu watatu wamepoteza maisha kama nilivyosema. Miili ya marehemu hao watatu kwa sasa imehifadhiwa kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu katika hospitali hiyo ya Sekou Toure. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea kufanyika na kwa sasa tumemshikilia na tunaendelea kumhoji mganga wa tiba asili huyo niliyemtaja kwa jina anaitwa Ustadh Juma Yasin Idi, ambaye naye kabila lake ni Muha, ana umri wa miaka 50 na ni mkazi wa mtaa wa Kasulu katika wilaya ya Nyamagana, ambaye kazi yake ni mganga wa tiba asili. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi tunatoa wito kwa waganga wote wa tiba asili kuchukua tahadhari kwa wagonjwa wanaowapatia huduma kwa kutambua historia zao za kiafya na kuwashauri wagonjwa hao wenye magonjwa wasioweza kuyatibu, kuwashauri kwenda kupata tiba hospitalini, kupata tiba za kitaalamu zaidi kulingana na magonjwa yao hayo yanayowasumbua, badala ya kuwaweka sehemu ambapo hata hivyo hawawezi kuwapatia tiba. Na nichukue nafasi pia kutahadharisha wananchi wanapokuwa wana taarifa kama hizo za kuona mgonjwa yuko katika tiba asili na hana usimamizi wa maana, kutoa taarifa mara moja kwa jeshi la polisi ili wagonjwa hao ambao wana changamoto za afya ya akili waweze kuelekezwa kwenda katika hospitali zetu zenye wataalamu wa kutosha.